Upo msemo fulani hivi ambao unasema kikulacho kimo nguoni mwako, of which hapo mwanzoni nikiwa mdogo nilikuwa najiuliza hichi kikulacho ni kipi sana sana, na je, hichi ambacho kimo nguoni mwako ni kipi? In a way that unaanza kuangalia kimo nguoni mwako, nguo yangu ndo hii, kimo wapi, kiko wapi, na kinachonila ni kipi kinachonila? So ni baadhi ya maswali ambayo sana nilikuwa najiuliza nisijue maana yake ama nifikirie zife hawa wazee walikuwa na akili gani, ama wazee ni kipi kilichowasababisha mpaka wakatoa misemo ambayo haina maana yoyote, ama misemo ambayo waanza kujiuliza hichi kinachonila ni kipi? Kwa sababu anakwambia kikulacho kimo nguoni mwako, mwingine anakwambia rafiki muweke mbali, sijui ni misemo mingi sana sana sana. Kwa tunasema hii ni misemo ya leso sana sana ya wanawake ambao wako Mombasa, yani misemo ya leso wanavaliana wenyewe kwa wenyewe wakisutana. Lakini baadaye nikaja nikakumbuka, ama baadaye ndio nikaja nikapata ufahamu ya kwamba kikulacho kimo nguoni mwako yanamaanisha kwamba ni yani wale watu waliokuzunguka karibu yako ama ma relatives wako ama watu ambao mwahusiana kwa karibu ama rafiki ama mpenzi ama mtu ambaye yakufahamu vizuri nje na ndani, mtu ambaye yakujua vizuri mpaka pale ambapo unalala, huyo ndio tunaitwa ama huyo ndio anaitwa kikulacho. In a way that wanasema ama wanaamini ya kwamba mtu anayekufanyia mabaya zaidi ama mtu ambaye yakufanyia kitu ambacho ni cha figisu zaidi kabisa ni yule ambaye anakufahamu, kwa sababu wengi wao wanaokufahamu ndio watu ama ndio baadhi ya watu ambao hawapendi ama hawafurahii kuona maendeleo yako kivyovyote. So that's why many people are being advised, wanaambiwa zile baraka zako ama zile fadhila zako ambazo wazipata kwa Mwenyezi Mungu, jaribu kuzificha, usizionyeshe kwa sababu ya hasad ambazo watu ambao wanakuzunguka wewe, some of them watafurahia na wengine baadhi hawatafurahia na kile kitu ambacho wewe unakipata kwa Mwenyezi Mungu. So sana sana tunakuwa advised ufurahie yale vitu ambao mwenzako anafanyiwa ndio ili wewe pia uweze kufanyiwa. Lakini wengi imekuwa sasa kambe kama whatever someone is getting from God, wengine hawafurahii. It is as if yule jamaa ama yule ambaye amepata kile kitu amelazimisha kukipata kwa Mwenyezi Mungu. So leo nilikuwa nataka kukuonyesha ama leo nilikuwa nataka kukuambia ya kwamba kikulacho inamaanisha watu wako wa karibu. So usijiulize kikulacho kimo nguoni mwako, hichi kikulacho ni kipi? Na hizi nguo ambacho kinanikula kwenye hii nguo nikiangalia sioni chochote, ni kipi kinachonikula? Ni misemo ambayo iletwa na mababu zetu na lazima uifahamu ama uiangalie kwa ujumla kwa ndani sana, especially wale madada zetu na makaka zetu ambao wametoka bara sehemu hizo. Hii misemo wanaijua tu, lakini hawaelewi maana yake. It is what it is, guys. This